Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni heshima kuweza kusimama mbele ya jeshi kubwa hili la vijana. Ingawa nimejaribu kuangalia haraka haraka, naona kama wengine wa mikoa siwaoni, lakini ni faraja kubwa sana. Nataka niwaambie, hayupo kiongozi yoyote ndani ya chama hiki ambaye asingependa kualikwa kwenye kikao cha vijana, kwa sababu mkiamua mmeamua. Mkiamua kukubali mtaamua kukubali, mkiamua kukataa mtaamua kukataa, na hilo halina ubishi. Kwa uwezo wenu na nguvu zenu za ushawishi mlizonazo katika maeneo mnayoyaongoza, ni wazi kila mmoja angependa kuleta baraka yake na kuileta sura yake mbele ya vijana ili wamuone. Lakini jambo la pili, niwapongeze sana sana kwa kuchaguliwa kwenu. Sina uhakika ni wangapi kama Chozaire waliofanikiwa kutetea. Hebu wanyoshe mkono wale waliokuwa wenye viti wakafanikiwa kurudi kwenye wenye viti. CHADEMA. Kwa mlio wengi ni wapya, na hiyo ni ishara njema sana. Wakati tunaanza uchaguzi wa ndani ya chama, tulipofika kwenye ngazi za kata, ndipo tulipoanza kugundua mabadiliko makubwa, kwamba watu wa zamani wanang'oka, wanaingia wapya. Tulivyokwenda kwenye ngazi ya majimbo, hali ndio ikawa mbaya zaidi. Namshukuru Mungu, sisi wengine tulipata bahati ya kusimamia zoezi la uchaguzi ili CHADEMA ni msingi nchi nzima. Watu wakaanza kupiga simu, oh, naibu, mimi nimepewa kadi tangu mzee Mtei, tangu mwaka 92 mimi niko kwenye mageuzi. Leo vijana wanakuja kunipindua. Tunaambia mzee ndio hivyo. Tunafanya nini? Wamekupindua, kura hazijatosha, kura hazijatosha. Unaambia sasa tutafanya nini? Tulipokwenda kwenye ngazi ya mikoa, hali nayo ndio ikawa mbaya mbaya zaidi. Wengi wameangushwa kwenye ngazi ya chama, na waliokuwa makini walikubali yaishe, hawakujaza fomu za kuomba kugombea. Wachache sana, hawazidi pengine watu watano waliofanikiwa kutetea nafasi zao katika mikoa yote Tanzania. Wenye viti wengi wa mikoa walianguka. Watu wakaambiwa. Siku moja tukiwa kwenye kikao cha kamati kuu, mwenyekiti akawaambia wajumbe wa kamati kuu, tulikuwa kwenye ngazi za chaguzi za majimbo kama sikosei, akawaambia, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, mnaliona wimbi la chini hilo? Msipokaa salama na nyie litawaondoa. Siri ni moja, shukeni chini, fanyeni kazi na wanachama, acheni kukaa ofisini na kusubiri vikao. Na tunapozungumza kufanya uchaguzi, maanake tumeanzia kwenye ngazi ya msingi, tumekwenda kwenye ngazi ya tawi, wadi, jimbo, wilaya mpaka mkoa. Chama kiko vizuri kweli kweli. Hatukushtuka wala hatukushangazwa sisi wengine tulipoiona serikali inauogopa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatukushtuka. Tulijua hawalikuwa hawana namna nyingine yeyote ya kushindana na CHADEMA zaidi ya kutumia mabavu na kuhakikisha wagombea wetu ama hawachukui fomu ama hawarudishi fomu, lakini hawakuwa na namna ya kushindana na sisi kwenye sanduku la kura. Tumeona nenda kusini majimbo yote, nenda Nyasa majimbo yote, toka anza kule Nyasa kusini, shuka kote huku Madiba, Songea mjini, Peramiho, Tunduru Kusini, Tunduru Kaskazini na Mtumbo. Ingia Lindi, majimbo yote 8. Sio tukaanza kuyataja mkashangaa hapa. Nenda Nyasa, nenda Victoria, nenda Serengeti, nenda Kati, nenda Magharibi, nenda Kaskazini, nenda Unguja, nenda Pemba. Kote tulikuwa vizuri. Tumesomba mamilioni ya wanachama, sio kwa kubembelezwa. Yaani watu wakiwaona watu wa CHADEMA wanawaambia ndio chama tunachokisubiri. Watu walilia, walitaka kadi, na nyinyi ni mashahidi, wengi wenu tulikuwa pamoja kwenye zoezi la CHADEMA ni msingi. Mliona hata huko Sukumaland wanakodhani kwamba ni kwao, mliokuwepo Sukumaland mnaweza mkawa mashahidi watu walivyokipenda CHADEMA. CHADEMA ni msingi ilikuwa ni mwarobaini wa kila kitu, na yeyote aliyejaribu kupingana na CHADEMA ni msingi, kisulisuli imemkuta. Mmefanya kazi kubwa sana vijana ya kukijenga chama chetu. Wajibu wetu mkubwa ulio mbele yetu sasa ni kuyatunza mafanikio tuliyoyapata katika kipindi cha miaka miwili wakati wa zoezi la CHADEMA ni msingi. Tumevuna mamilioni ya wanachama, tuna malaki ya viongozi. Hawa wanahitaji kutunzwa, wanahitaji kuhakikisha kwamba wamepewa mafunzo, wanahitaji kuhakikisha kwamba wamepewa mipango, wanahitaji kuhakikisha kwamba wana maelekezo sahihi na taarifa sahihi katika utekelezaji wa majukumu yao kuhakikisha chama kinasonga mbele. Kazi kubwa hiyo haiwezi kuacha BAVICHA. Baraza la wazee lipo, watabaki na hekima na busara. Akina mama kweli wapo, lakini unapozungumza machinery ya chama ni BAVICHA. Akina mama hatuwezi kuwaingiza barabarani. Akina mama hatuwezi kukutana nao vijiweni mara kwa mara. Lakini vijana tuna fursa ya kukaa vijiweni, vijana tuna fursa ya kumove, vijana tuna fursa ya kuingia barabarani. Ni kazi yetu sisi BAVICHA. Na mimi kwa dhati kabisa ninamshukuru katibu mkuu na namshukuru mwenyekiti, wanatambua ninaipenda BAVICHA sana. Nakumbuka wakati na kaimu katibu mkuu baada ya Dr. Slaa kuondoka, tulikuwa na gari mbili pale. Nikamwita mwenyekiti wa BAVICHA wakati huo Katambi. Nikamwambia, kaka, usipochangamka hizi gari zitaondoka, chagua unataka ipi. Nahitaji kuona BAVICHA mkimove. Akachagua, nikamwambia chukua funguo hii hapa, fanyeni kazi. Na bila shaka hata sasa hivi haya mapya itakuwa ni bahati mbaya sana tukimaliza chaguzi hizi tuseme moja tusiwape BAVICHA. Itakuwa ni bahati mbaya sana. Itakuwa ni bahati mbaya kweli kweli. Lakini kama tunahitaji mfanye kazi na mtimize wajibu wenu, lazima tuwaangalie, tuwasaidie kwa kuwatia moyo, kwa kuwafariji na kuhakikisha kwamba tunawawezesha kadiri iwezekanavyo ili muweze kutimiza malengo yenu. Hiyo ni imani ambayo mimi ninaamini na naamini viongozi wenzangu pia wote wanawaza hivyo katika mtazamo huo. Ukiwa na BAVICHA dhaifu, ninataka niwaambie, ukiwa na BAVICHA dhaifu, hata uwe na viongozi makini kwa kiwango gani juu, watayumba. Kwa sababu vijana ndio walinzi wa chama. Ndio walinzi wa chama. Hata ukiangalia struggle ya South Africa, wakati viongozi wa ANC wakizuiwa, wakipigwa bani kutofanya siasa, walioendeleza harakati ni vijana.
Waliokilinda chama chao ni vijana, waliokisemea chama chao ni vijana, waliowatia moyo viongozi wao wa ANC ni vijana. Vijana wale wangekuwa dhaifu, pengine Afrika ya Kusini ingewachukua muda mrefu sana kufikia mafanikio ya struggle yao. Hakuna chembe ya shaka yoyote. Kuchelewa kwetu kunaweza kuwa kunachangiwa pia na udhaifu wa BAVICHA. Ninaamini mtamaliza michakato yenu vizuri, mtakamilisha uchaguzi wenu vizuri. Msichague kwa ushabiki, wapimeni viongozi wenu. Nani anayeweza kutuvusha? Kataeni kuchaguliwa viongozi na watu walio nje ya BAVICHA, kataeni. Watu wazunguka zunguka tu, labda yule ndo atafaa kuwa mwenyekiti. We nani? Waache BAVICHA wenyewe, wao wanajuana. Mkiruhusu kuchaguliwa viongozi, watakwenda kuwa viongozi wa watu wa nje ya BAVICHA, mtawatafuta muwapate. Nendeni mkajisimamie. Mna akili, mna uwezo, sio watoto wadogo nyinyi kwamba eti muamuliwe amuliwe. Kamati kuu imemaliza jukumu lake, iliyowapitisha inaamini wote wana sifa, wana uwezo. Na wale waliokosa wawe na subira. Msidhani kwamba mmepoteza au kamati kuu haijawaheshimu. Inawapenda, inatambua mchango wa kila mtu. Kwa nendeni mkaongeze nidhamu, mkaongeze uvumilivu, mkaongeze upendo miongoni mwenu, mtiane moyo badala ya kurudishana nyuma. Tunapita kipindi kigumu, lakini ni bahati nzuri sana tumefanikiwa kukivuka salama kipindi hiko. Miaka 4 ilikuwa migumu sana kwa CHADEMA, miaka 3 hivi iliyopita. Tumevuka, tuko salama, bado tupo. Pendaneni, heshimianeni. Nasisitiza tena, eleweni nyinyi ndio walinzi wa chama dhidi ya maadui wa nje na dhidi ya maadui wa ndani. Nategemea mtatengeneza mipango yenu mizuri, mtakuwa na mikakati yenu imara. Sisi wengine na sisi ndio tunaaga hivi. Unaweza kukuta tarehe 19 unaingia hapo, ndio hivyo tena. Inakuwa tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, unarudi kuwa mwanachama wa kawaida. Lakini hatutoacha kuwaunga mkono kwa utaratibu wowote ule. Bana, si ndio bana? Unaweza ukaja, kwani lazima uwe wewe bana? Mwenyekiti anaweza akaja akasema hapana bana, hebu aje mwingine sasa. Lakini tuko tayari kwa mapokeo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.